Diwani wa kata Ilemi iliyopo jijini Mbeya ameiomba serikali wasaidie kuboresha miundombinu ya barabara iliyopo ndani ya kata yake ili kurahisisha usafirishaji. Taarifa hii imeandaliwa na Imani ya Nyigulile na pia anatujuza.
Hayo yameelezwa na diwani wa kata hiyo Angelo Magoma katika mkutano wa wananchi uliofanyika katika mtaa wa Masewe kata Ilemi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yale mapungufu na mengine yote au mahitaji ambayo tutayahitaji kwa wakati ujao, tunaomba utusikilize. Sasa hivi hapa kuna shida ya barabara, mvua zinataka kuanza kunyesha. Tumie nafasi hii muomba hata mkurugenzi wa jiji atusaidie barabara yetu ya kuingia hapa. Hii ni ya dharura hii ambayo tumepatisha nayo, lakini yenyewe iko hapo chini, itakuwa inazunguka inaingilia eneo fulani ilipo hapo chini. Na tulikuwa naomba ni kiasi cha kama mita 800 900 hivi, mkurugenzi atusaidie kuchonga ile barabara ili mvua zitakapoanza matilio isiwe shida kuyafikisha hapa, japo kwa sehemu kubwa matilio tayari tumekwisha yafikisha.
Naye afisa mtendaji wa kata ya Ilemi Skitu Robert amesema kuwa wanaomba kuboreshewa miundombinu ya maji ili kuwa na chanzo cha uhakika cha kupata maji.
Kata ya Ilemi tunaomba mamlaka ya maji safi itusaidie kuleta miundombinu ya maji kadri inavyowezekana ili tuweze kukamilisha mradi wetu kwa muda mwafaka. Lakini pia itatufanya tuwe na chanzo cha uhakika cha kupata maji.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amesema kuwa amelichukua swala lao na atawasiliana na viongozi wa TARURA ili kuweza kutatua changamoto hiyo ya barabara.
Tutamwambia meneja wa TARURA kama kuna dharura, kuna pesa za emergency. Haiwezekani tumejenga kituo cha afya, watu wanashindwa kufika kwenye kituo cha afya kisa barabara hamna. Kwa hiyo lazima tukitoka hapa tutamweleza meneja wa TARURA barabara lazima ipitike, na majukumu haya ni yetu, lazima tufanye, aidha kwa kutumia nguvu zozote zile, lazima tufanye. Hakuna wa kutufanyia, ni sisi. Wao wanategemea kwamba barabara hapa itakuja kulimwa na nani? Wananchi walishamaliza kazi yao, walishachagua serikali ya CCM, wamemaliza kazi yao. Sasa wanachotaka ni maendeleo tu, kazi nyingine haipo.